Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema takatifu ya leo, siku ya tarehe 25 mwezi wa ngapi? Tarehe 25 mwezi wa 8. Kiukweli nina furaha kubwa sana kupitia hukumu ambayo imetajwa mahali hapa, nimeachiwa huru. Nina furaha kubwa ambayo haina kifani, sababu kule chini nadhani haikutendeka haki, na ndio maana tumekuja katika mahakama ya rufani yenye haki, nimepewa haki yangu. Kwa hivyo ninamshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekaa ndani yangu. Nina kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema yako ya upendeleo. Ni hayo tu. Katika ushindi uliotokea, watu watarajie mambo makubwa kwa Mfalme Zumaridi, kwa sababu watu ndio watanisadiki na kuniamini. Kumbe Zumaridi hakuwa na hatia, ila ile hatia ambayo nilipewa mimi ilikuwa haikuwa na haki, hapakuwa na haki yoyote. Sasa hivi kwenye rufaa hii imetendeka haki, na ndio maana hata mimi nilibidi nikate rufaa, kwa sababu siku ya tukio sikuwepo kabisa katika eneo la tukio. Kwa ndio adhabu, kama ningekuwa nimefanya tukio ningekuwepo kwenye tukio, adhabu niliyopewa nisingeweza kukata rufaa kama ningekuwepo, lakini kwa sababu sikuwepo katika eneo la tukio, na ndio maana ikabidi nikate rufaa niwe huru. Maana mtu ukisharundika makosa jinai kule, ina maana siku kija ukosea yanaunganishwa yote makosa nafungwa. Kwa hiyo niliona kwamba nikate rufaa ili nipate haki yangu, maana siku ya tukio mimi sikuwepo. Hivyo ninamshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ukweli mmeutambua kama Zumaridi hakuwa na hatia yoyote, na ndio maana nilikata rufaa. Mbarikiwe sana Watanzania wote, nawashukuru sana, lakini pia nawapenda mnanifuatia, nawapenda sana. I love you. Tanzania, napenda kuambia kwamba Zumaridi mnaomfahamu sio yule ambaye, yani sio yule ambaye anabebeshwa matukio ambayo hajayafanya. Unaona, Zumaridi huyu anayeongea mahali hapa sio yule ambaye aliyefikishwa katika mahakama. Yale makosa ambayo nilipewa makosa ambayo sio yenyewe, na ndio maana imetendeka haki. Kwa Watanzania wote napenda kuwaambia kwamba makosa niliyopewa mara ya kwanza sikustahili, maana mimi sikuwepo kwenye tukio, wala mimi sikufanya hata kidogo. Sikuinua mtu kumpiga, wala sikukiri, sikuinua mtu kumpiga chochote, wala sikuweza kumshawishi mtu kwamba eti hivi kweli ni akili gani hiyo kweli? Yaani uanze kumwambia mtu kwamba nenda kamshambulia huyu kwa sababu kanisa letu limefungiwa, kashambuliwe, nenda hivi kweli hivi hiyo inakuja wa Tanzania kweli? Alafu nifike mahakamani nikiri kitu kama hicho, kama niliwaambia wote, nikawakusanya, nikaambia wampige, wapige askari. Ni kitu ambacho hakipo, ni cha uongo. Kwa Tanzania wapende wajue kwamba Zumaridi ni mzuri. Zumaridi hana makosa, hata yale ambayo yanaongewa mitandaoni na yanaongelewa tu kwa sababu watu huenda nililimbikiziwa makosa ambayo hayapo. Hasa rufaa hii imenisafisha, imenifutia, imenisafisha. Niko okay, niko comfortable. King Zumaridi. Mbarikiwe sana Tanzania.
Leo ilikuwa ni hukumu ya rufaa namba 32 na rufaa namba 73 ambazo Mahakama Kuu iliziunganisha pamoja na kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Morris, Jaji Dr. Morris. Na kimsingi sisi rufaa yetu namba 32 ilijikita kwamba mashtaka ambayo walikabiliwa nayo washtakiwa ikiwemo wakata rufani wanne ushahidi ulioletwa haukukidhi kuwatia hatiani. Na kama unakumbuka alishtakiwa kwa makosa matatu. Moja, shambulio la kudhuru mwili ambayo aliyeshambuliwa ni Inspector Mgaya. Pili ni kumzuia afisa wa polisi kutekeleza majukumu yake ambaye ni huyo huyo, na tatu ilikuwa ni kumzuia afisa wa ustawi wa jamii kutekeleza majukumu yao, ambao hawa wote kwa mujibu wa ushahidi walikuwa wamekwenda nyumbani kwa aliyekuwa mshtakiwa namba 1 ambaye pia ndo mkata rufaa namba 1, kwenda kuchukua mtoto kwa mujibu wa amri ya mahakama, kwa kuwa mama wa mtoto kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa alikuwa akiishi nyumbani kwa mshtakiwa namba 1 aliyekuwa na ambaye sasa hivi ni mkata rufaa namba 1. Mahakama ya Hakimu Mkazi iliwakuta na hatia washtakiwa wa tano akiwemo mkata rufaa namba 1 na ikawahukumu kifungo cha nje miezi 12, ikiwemo pia mshtakiwa namba 1 kutumikia kifungo hicho jela miezi 12, Na ukitoa muda ambao tayari alikuwa amekaa mahabusu wakati kesi yake inaendelea. Leo mahakama imetengua maamuzi yale ya mahakama ya hakimu mkazi ya mkoa na kufuta adhabu ambayo ilikuwa imetolewa kwa sababu mashtaka mawili yaliyowatia hatiani kwa mujibu wa uchambuzi wa ushahidi ambao umefanywa na mahakama kuu, kwa mashtaka mawili kwa maana ya kumshambulia askari, kumzuia askari polisi kutekeleza majukumu yake na afisa ustawi wa jamii kutekeleza majukumu yake ambao walikwenda kutekeleza amri ya mahakama. Mashtaka haya mawili hayakuthibitishwa na upande wa jamhuri katika viini ambavyo vinakidhi kosa, kwa sababu kwa mujibu wa hukumu ambayo imesomwa, ili mshtakiwa aweze kukutwa hatiani, ili mshtakiwa aweze kukutwa na hatia kwenye kosa la jinai, ni muhimu kuthibitisha mambo mawili, kwa maana ya kwamba actus reus and mens rea, nia ya kutenda kosa na kitendo chenyewe cha kosa. Kwa hiyo mahakama imeona ya kwamba hakukuwa na nia ovu, ukiondolea mbali kitendo kilichotendeka. Hivyo imewaachia huru, imefuta adhabu iliyokuwa imetolewa na imewafutia hatia ambao walikutwa nayo kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwenye shauri la jinai namba 11.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.